بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Nasema shekhe, wal amru bishai nahyun an diddihi, sio? Tumefika katika yani kitabu cha Waraqat, sio? Tumefika kauli ya shekhe, wal amru bishai nahyun an diddihi. Tumefika hapo, sio? Wal amru bishai nahyun an diddihi wan nahyu an shay amrun bididdihi. هذه المسألة صراحة نحن بنأخذ هذه المسألة فقط لأننا يعني سنذكر مثالا عجيبا أو أمثلة عجيبة مهمة، يعني حتى نقدر أن نطبق المسألة أو القاعدة. يقول والأمر بالشيء نهي عن ضده، na amri ya kitu kimoja ni katazo ya kinyume chake. Sawa, hata ikiwa vinyume vyake ni vingi, hata ikiwa vinyume vyake ni vingi. Yani nikikwambia swali, maana yake wakati ule usiketi, usicheze, usile, usi sio maana yake nimekwambia swali, kwa hivyo usifanye kinyume cha kuswali. Kitu chochote ambacho ni kinyume cha kuswali usifanye. Hadha murad hadhihi al-ibara. Tamam, ingawa maulama wamekhtalifiana, hal nahi huna yani al-amru bis-sala, kuwa wewe ukiamrishwa kuswali, yani kutokana na ile ile sigha ndio umefahamu nahi an dhiddihi, ama inakuja kwa upande wa maana. Wamekhtalifiana khilafu ndefu. Kwa fupi, kwa kitabu hiki tujue al-amru bishay'i nahyun an dhiddihi, wazi. Akwambia wanahyu an shay, wanahyu an shay, wanahyu an shay amrun bi dhiddihi. Na mtu akikatazwa kutofanya kitu, asifanye kitu, basi ajue ameamrishwa kinyume chake. Sawa? La ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Taban hadha kullu kama qulna fil ma'na. Yani mfano nikikwambia bwana usile, nikikwambia fahamuni jamani, nikikwambia usile maana yake ninakwambia nini? At yani nakwambia hapa wanahyu ani shay amrun bidhidihi, yani nikikukataza wewe kufanya kitu kama ambaye nimekuamrisha ufanye kinyume. Hadha muradu wa hadha kullu fil ma'na laysa fil lafz kama qultu lak. Ikhtalafu al-asah takriban anna hadha laysa fi dhati al-lafz, hadha laysa fi dhati al-lafz wa fi khilaf. Qila anna an-nahy khususan hadha fi an-nahy, qila indana qawl dha'if yaqulun anna an-nahy laysa amran bidhiddihi, anna an-nahya laysa amran bidhiddihi. Yani mtu akikukataza hiki si maana amekulazimisha ufanye kingine. Akikwambia usisimame haimaanishi kuwa amekwambia keti, haimaanishi kuwa amekwambia lala. Yeye amekukataza tu usisimame. Hiyo ni kauli dhaifu. Kauli mu'tamad ndio yeye ameitaja hapa, ni kuwa akikukataza kusimama maana yake amekuamrisha nini? Ima uketi au ufanye nini? Lakini fil maana haya يقول الشيخ مستمر لا تخاف. فإذا قال له اسكن, basi mtu akimwambia uskun, tulia, kana nahyan lahu ani taharruk. Ukamwambia tulia, maana yake ni usiharikike, usitingike tingike. Au la tataharrak, la tataharrak maana yake ni nahi, sio? Akaja kumwambia bwana usitingike, kama amekuamrisha nini? Kana amran lahu bisukuni, inakuwa ni amri, inakuwa ni amrisho la kufanya nini? La kutulia. Wazi? Haya. Lakini الآن yani mimma yatafarra'u min hadhihi alqa'ida, yani mfano mtu akaja akakwambia la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, hii Allah ni ngumu, lakini nataka tarkizi yenu. Akaja mume akamwambia mke, rakizo, hebu karibieni tufahamiane sawa sawa. Akaja mume akamwambia mke, in khalafta nahi, in khalafta nahi fa anti taliq, in khalafta nahi fa anti taliq. Aje mume amwambia mwanamke, mke wake, bwana wewe ukikhalifu makatazo yangu, ukikhalifu basi wewe nimekuacha. Akaja yule mume akamwambia qumi, simama, qumi, simama. Amwamrisha asimame. Mume amwamrisha mwanamke asimame. Kumbuka ashamwambia kabla pale, bwana wewe ukikhalifu tu, inaitwaje? Ukikhalifu si amri.
Mwambie ukikhalifu nahi yangu, ukikhalifu nahi yangu, basi nimekuacha. Kisha aje mwambie yule mke, qumi, simama. Hii ni nahi, si nahi, si nini? Hii ni amri, lakini al-amru bi shay. Kwa hivyo alipomwambia simama, maana yake usiketi. Basi yule mwanamke akiketi, je, atakuwa amekhalifu nahi ya mume ama hajakhalifu? Tukisema al-amru bi shay nahyun an diddihi, basi yule mwanamke akiketi tunamwambia umekhalifu katazo la mume wako. Manake mume wako hajamwambia asiketi, yeye amemwambia simama. Lakini sisi tunajua kwenye usuli al-amru bi shay'i nahyun an diddihi. Alipomwamrisha kusimama ni kwa amemkataza kutokuke kuketi. Basi akiketi itakuwa amekhalifu nini? Amekhalifu makatazo yake na anakuwa ameachika. Hadha ala alqawli bil awwal, ala alqawli alawwal, yani annahu la ilaha illa Allah Muhammadur rasul, anna al-amr la ilaha illa Allah, al-amru bi shay nahyun an diddihi. Lakini kwa wale wanaosema kuwa al-amru bi shay laysa nahyan an diddihi, watakwambia huyu mke hajafanya nini? Hajaachika, kwa sababu hajakhalifu makatazo. Ye mume ameamrisha, mume afanya nini? Mume ameamrisha, hajakataza chochote. Lakini tunakwambia la, sisi tumesoma kwenye matni ya warakati anna al-amra bi shay nahyun an diddihi, kuwa yeye ameamrisha automatic inakuwa kama amefanya nini? Amekataza kinyume chake. Mafumo mwisho mafumo, mafumo mwisho mafumo. Una hakika umeelewa? Allah yenu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pia nyingine ni mfano wa tahara. Tahara kwenye swala. Nani aliwaambia tahara ni sharti ya kusihi swala? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu amwambia yule mwanamke, idha aqbalat alhaydha fad'i salata wa idha adbarat faghsili anki ad-dam wa salli. Hii hadithi alikuja mwanamke siku moja akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi damu yangu haijapangika, yani damu yake inakuja zaidi ya siku 15, mambo ya hedhi yale, istihadha, damu ikipita siku 15 ile ni istihadha. Basi mwanamke akaja akamwambia Bwana Mtume, akamwambia angalia, wewe damu yako ina rangi ama ina ukubwa, ina uzito, ina ugumu, basi wajua hedhi yako, ama ana ada labda mwanamke labda ana ada, akamwambia wewe wajua ada yako, basi ile ada yako ikiisha ya hedhi, ada yako ya kawaida labda yeye siku 8, labda siku 9, labda siku 10, basi ikiisha hiyo ada yako swali. Lakini ikiwa uko katika ada yako usiswali. Ndio amwambia idha adbarat, yani idha adbarat alhaidha, ile hedhi ikiondoka, amwambiaje? Faghsili anki dam, osha nini? Osha damu wasalli, osha damu wasalli. Bwana Mtume amwamrisha nini? Wal amru bishai, kuwa osha damu maana yake la tusalli wa ma'aki, kuwa osha damu maana yake la tusalli wa anta, yani wa anti mathalan, kama mwanamke sio wa anta, yani wa ma'aki adam, wewe usiswali kama ambaye Bwana Mtume ametuamrisha osha damu, maana yake ni usiswali ikiwa una damu. Kwa hivyo nahyun anish ani sala wa ma'ak najasa, akamwamrisha osha hiyo najisi. Na baadaye tutakuja kusoma annahyu yadullu ala fasadil manhi anhu, annahyu yadullu ala fasadil manhi anhu. Kukija katazo lolote linaashiria kuwa lile jambo lilokatazwa nini? Ni fasid. Itakuja kaida hapa, tukiendelea itakuja kaida wanahyu yadullu, hii hapa wa yadullu nahyu almutlaq shar'an ala fasad almanhi anhu, itakuja tukianza kuzungumzia nahi. Kwa hiyo tukaja tukajua kuwa kwanza manake mtu atauliza nyinyi mmejuaje? Fahamiana ndio raha anakwambia mimi ya usuli. Unakuja paka kujua huu kumbe dalili. Manake dalili ya kuwa tohara ni sharti ya swala, dalili wapi? Hakuna, yani si eti hakuna, iko, lakini iwapi? Lete hadithi. La, tutakwambia Bwana Mtume ameamrisha. Bwana Mtume ameamrisha kuosha damu kabla ya kuswali. Marhaba. Dalili kwa kukwambia maana yake ni haramu kuswali ukiwa na damu. Wazi? Kisha ikafanyiwa kiasi na jinsi zilizobakia. Na tulipojua kuwa ni haramu ukiswali ukiwa na najisi, maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa swala pamoja na damu ama swala pamoja na najisi ni nini? Ni fasid. Lianna an-nahya al-mutlaq yadullu ala fasadi al-manhi anhu. Wallahu a'lam. Wazi?
Gala Sheikh wanahyu istida'u al. Na vile vile kwenye qibla vile vile, nani amwambia bwana qibla ni sharti ya kuswali? Sisi tumeamrishwa ukiswali uelekee wapi? Uelekee qibla. Maana yake yahrumu istiqbalu ghairi rahisi. والنهي خصوصا في العبادات يدل على فساد المنهي عنه وهكذا هكذا هكذا. Wallahu a'la wa a'lam. Kisha asema shekhe wanahyu istida'u al-fi'l. Sasa tazungumzia nahi. Wacha tukome hapa. Manake time tena ndo zile. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwala wa akhira.